Alfajiri upepo wa bahari umenijia, nikaona nyota ya kanda ya mashariki.
Nimerudi tena, halo halo halo. Basi tunaendelea na fursa ya pili. Fursa ya pili hii ilikuwa ni kwa wale wanaopenda kupamba keki, wale wapishi wa keki, cupcakes pamoja na bites mbalimbali. Kama ambavyo tunajua siku hizi shughuli ni nyingi na watu siku hizi kila shughuli wanatumia keki. Kwenye kipaimara keki, kwenye birthday keki, kwenye sijui nini keki, kwenye nini nini birthday cake, cake everywhere, everywhere, everywhere. So that it may become a big business opportunity ever kwa Tanzania. So take that advantage. Kama wewe ni mpenzi wa kupika keki, kama wewe unapenda kupika pika vibites, basi hiyo ni big opportunity kwako. Chukua hiyo opportunity, anza kujifunza keki. Kama hujajua, hujamaster, unachukua darasa. Kuna watu nawajua ambao wamejifunza, walikuwa wanajua lakini they wanted to be professional, walitaka kuwa professional, wakachukua darasa wakalipia kwa watu ambao wamefuzu, ambao ni makonkodi wa kupika keki, wakaenda wakalipia wakajifunza kupika keki. As I'm talking now, kuna watu wana business kubwa sana. Walianza kidogo kidogo na sasa wanatengeneza makeki ya maharusi, si birthday, sijui nini. As you know, cake it doesn't cost anything. Hai cost hela nyingi kama watu wanavyofikiria. Pale si kuna unga, kuna mayai, kuna maziwa, kuna nini, kuna Blue Band sijui, kuna vitu vidogo vidogo, chumvi, sukari, sijui vanilla, sijui vitu gani. Havikukosti wala havihitaji uwe hata na 100,000 kuanza kutengeneza keki. Kama kawaida, tumia mtandao wa jamii. Kama ambavyo nimekwisha kusisitiza, tumia mitandao ya kijamii vizuri. Hiyo peke yake itakupa hela. Usitumie muda wako mwingi, bando lako litumie ili likupe hela. Nunua bando la buku likuongezee hela. Hapo kuta unatengeneza hela kuliko kae nyumbani huna kazi sasa, lakini una mapenzi ya kupika keki, au hata kama una kazi lakini unataka kuwa na extra income, cha kufanya bwana, hata kama hujui kupika keki, tafuta leo mpishi wa keki. Tena tafuta yule mzuri, mpishi wa keki mzuri ambaye keki zake unaona kabisa zina wateja wengi, yule ndo anafaa, kwa sababu atakupa secret ya kutengeneza the right cake, keki nzuri ambayo utapata wateja wa kila, kwa sababu wateja wanaambizana. Na akishakula keki ikiwa nzuri, basi wewe atanunua kwako siku zote. Na watu wana shughuli nyingi, kuna birthday, kuna sijui nini, yani shughuli ni nyingi jamani. Sasa ukipata hata familia 10 tu tayari you make a lot of money. Kuna ujue hapo kuna watoto, birthday zote za watoto atanunua keki kwako, si birthday ya mama, ya baba kwako, ya mume, ya mke kwako, everything wana party hapo, si kuna nini, kuna sherehe, kuna nini tayari. Kwa hiyo ukitengeneza ile network ya wateja hata 10 tu wa kuanzia nao, tayari you have income nzuri, una uhakika wa kuwa na hela yako ya kutosha. Kwa hiyo kama nilivyosema, kama hujajua vizuri kutengeneza keki, lakini kabisa unahisi hii ni fursa ambayo unaweza ukaifanya, tena hiyo unaifanya nyumbani kwako ukiwa umetulia jikoni kwako, uhitaji wala papara wala kukutana kutana na watu, unafanya nyumbani kwako kwa utulivu. Tafuta darasa la mpishi wa keki, nenda kajifunze keki. Baada ya hapo, anza fungua peji yako ya Instagram kama kawaida, wala usiogope, anza kuposti keki zako moja moja. Lakini nilichoona kikubwa zaidi ambacho watu wa keki wengi kinafanya watu wakavutiwa ni ule upambaji, decoration ya ile keki yenyewe. Wewe unatakiwa utafute mtu ambaye amemaster jinsi ya kupika keki, lakini pia akufundishe jinsi ya kudecorate. Yani ile ndo naonaga kama inavutia sana watu. Kwa hiyo jifunze uwe very good katika kudecorate. Anza kuweka keki zako kwenye online, anza kuweka kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye wherever, kwenye every kind, weka kwenye status. Acha kuweka vi status vya vijembe, sijui nini nini, havikusaidii. Weka status za kukupa hela. Si ndio? Wanaonaga watu wanaweka status sio hamniwezi, sijui nini nini. Haikusaidii, it doesn't give you money. So stop doing that nonsense. That's nonsense. Just put status itakupa hela, weka keki pale, weka namba yako ya simu, watu wataanza kukucontact, weka hela, weka biashara. Think about opportunity, think about business. Don't always think about yale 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 maneno maneno ya kusaidia, okay? Mpenzi wa kupika keki na unaona kabisa unaweza ukafanya vizuri katika hiyo industry. Tafuta mpishi, tafuta mtu ambaye amekubuhu, nani mzuri, Nini, mtengeneza keki mzuri, jifunze. Hata kama hajatangaza darasa, mwandikie, mwambie tafadhali naomba nije nijifunze keki, akupe bei yake. Usiwe mbaili wa kulipa, lipa hata akikwambia laki ngapi, 200,000, lipa, kwa sababu hiyo 200,000 itazaa hela nyingi sana baadaye. You don't need to worry about that. Kwa hiyo tafuta, fanya hivyo na utashangaa jinsi ambavyo mambo yataenda. Kama kawaida nilivyosema, tumia mtandao wa kijamii. Mitandao ya kijamii iko pale kwa ajili ya sisi kutumia. Haiko pale kwa ajili ya watu kufanya si nini si nini. Haya mambo mengine ni ziada tu. Lakini mtandao wa kijamii wenyewe hasa ni utakusaidia. Basi hiyo ni fursa ya keki. Fursa ya pili nitaiunganisha hapa hapa, ni fursa ya kupika chakula. Fursa ya kupika chakula hiyo ni muhimu sana. Naona kabisa watu wameanza kidogo kidogo saa hizi wanajiita maboss lady mjini, lakini ni kupika au tuite, okay, let's say mama ntilie akishua. How about that? Boss lady mpishi, how about that? Mama ntilie wa kiza, whatever. So whatever it is called, lakini ni kupika chakula, ni mama ntilie. Hiyo biashara watu siku hizi wamechukulia serious. Zamani tulikuwa tunasema oh, mama ntilie anafanya nini? Oh, anafanya kazi ya mama ntilie. Oh, unamwonea huruma. Oh, lakini siku hizi huwezi kusema oh kwa sababu mama ntilie ana millions of money kwenye account. Mama ntilie yule ana a lot of money, eh? Think mtu akila sahani moja tu, hata akimlipa 5,000 kwa siku, ameuza let's say 5,000 mara 10, ana 50,000, right? Haya, tuseme kwa siku kuanzia vitafunio asubuhi, kapika si chapati, maandazi, si vitu gani, amepika mchana na jioni, na hapo ana juisi, ana sijui nini. Kwa siku mtu hawezi kukosa hata 300,000. Yaani hayo ni mauzo ya chini. Sasa think huyu mtu kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi? Na hii biashara you don't need any money. Unahitaji hela of course kuanzia, lakini sio lazima uanze na kila kitu kwa mara moja. Unaweza ukaanza na chakula cha mchana au ukaanza tu na chakula cha asubuhi. Ukaanza na uji asubuhi, ukapika uji. Asubuhi kwa mfano, naweza nikakupa mfano tu ambao ukisikiliza unaweza ukapata idea. Kwa mfano asubuhi kuna watu uji umewatoa. Uji tu, uji. Kwa hiyo ngoja nikupe idea. Watu wanapika uji wa kawaida. Then how about thinking kupika uji wa oats ambao watu wengi wanautumia, hasa wale ambao wanataka ku lose weight. Kwa hiyo unapika uji wa oats, unapika na uji mwingine watu wanaotaka. Wanakunywa asubuhi. You have all these big thermos. Mchana unatengeneza chakula chako safi. Lakini siku hizi kwa sababu kuna hii trend ya watu kutaka kupungua ambayo ni trend nzuri sana, basi unakuwa pia na diet menu. Diet, kuna wale watu ambao wanataka kula tu diet, watengenezee. Sikiliza wateja wanataka nini, tengeneza according to wateja wanachokitaka, and then you make a lot of money. Na kwenye kupika bwana, kunahitaji kwanza usafi, lakini sio usafi tu, kunahitaji chakula kiwe na ladha. Ingia YouTube, eh? Usikae tu ukasema oh, fulani anajua kupika vizuri. Watu wanaangalia tu mapishi YouTube. We, mtu asije hapa akaanza kukutisha si nini. Nenda YouTube, tafuta jinsi ya kupika fulani. Kwa mfano naweza nikakwambia how to make, jinsi ya kutengeneza chicken teriyaki. Chicken teriyaki umeshawahi kuisikia? Nenda YouTube, nakupa hiyo deal, nenda YouTube kaitafute chicken teriyaki. That is like Japanese, ni Japanese food. Ni chicken ambayo ni very Japanese, but it's very yummy. Kwa hivyo vitu mtu anajifunza tu YouTube. Hivyo vyote. Mimi sio kwamba ni mpishi, lakini I know to cook a lot of stuff kwa sababu tu siku hiyo nikiamua leo nataka kupika pita bread, I just Google, naenda YouTube naangalia, nikiangalia video ya kwanza ya pili nimeshaelewa. Very easy kuelewa. Nimeshaelewa, nakuja na tengeneza zangu pita bread, Natengeneza zangu na sauce na nini, ma vegetables pembeni, na wapa familia, everybody enjoys na wanasifia, oh, chakula leo kitamu, lakini they have no idea. Nime Google, nimeenda zangu YouTube, nimejifunza, nimepika na everybody enjoys. So the same to mama ntilie, to the same mtu anayefanya biashara ya chakula, uwe mwepesi wa kujifunza, nenda YouTube cheki jinsi ya kutengeneza noodles tamu, noodles. Watu wana oh chakula, oh si tambi nini, angalia kuna noodles, kuna jinsi ya kutengeneza hizo si nini chicken teriyaki, kuna fried rice fried ambayo ni very Chinese food. Angalia wanafanyaje very easy. Baada ya hapo unatoa chakula watu wakila, kesho wanarudi na kesho kutwa. Hivyo ndo unavyowateka wateja. Kama ambavyo nimesema, biashara ni strategy na vile ni ushindani. Wala usihangaike kumkopi jirani, wewe jifunze, wewe tafuta mbinu zako, chakula chako kiwe kitamu, tengeneza katika mazingira masafi. Kwa lugha moja au nyingine utajikuta hata wateja, kwa sababu kila mtu atapata wateja. Hakuna binadamu anaweza kuishi bila kula. Ndio maana nasema hii ni biashara kubwa, hii ni biashara yenye hela. Hata mimi ningekuwa Tanzania leo hii ningepika, for sure ningekuwa naishi Tanzania leo ningekuwa ni mama ntilie wakishua. Pamoja na kazi yangu bado ningekuwa na sehemu yangu ya kupika chakula. I'm telling you the truth. This is the big money right here I'm talking. Kwa hiyo ndo maana nataka kushare na wewe, na ndo maana nimeiandika kwenye kitabu changu. Nimesema hii ni biashara ambayo itakupa hela, kwa sababu hakuna binadamu anaishi bila kula. I'm telling you the truth. Ndo maana hata mtu akiwa na buku mfukoni ni bora atembee kwa mguu, lakini hiyo hela aende akanunue chakula ale, kwa sababu bila chakula tumbo likiwa empty huwezi kufanya chochote. Binadamu hauwezi. Yani chakula ni one of the basic needs, yeah? Wanasema ni one of the basic needs. Kwa hiyo basic needs ni mahitaji muhimu ambayo binadamu hawezi kuishi bila kuwa nayo. Kwa hiyo ina maana wewe ukifanya biashara ya mahitaji muhimu ya binadamu huwezi kukosa mteja. Hata ungefanyia wapi, watakuja watakula tu. Cha sasa ukitaka kuboresha na kupata wateja zaidi, ndio maana nasema anza kujiongeza, anza kuwa mjanja mjanja, ongeza ubunifu, tafuta more ubunifu, tafuta vyakula, tengeneza chakula kitamu. So unatengeneza chakula mtu anakula anakuwa kama mchanga. Wali hauna ladha for what? Unakula mboga haina ladha, why? Unakula mboga limejaa michumvi, nani atakuja siku ya pili? Hamna atakayekuja. People be serious. Unapoamua kufanya biashara ya chakula, make it happen. Sio ndo tunasema upike chakula kitamu ndo ujaze mafuta njui, hapana kwa kweli. Kuna watu unakuta yani hizo picha zao wakiweka hata huko kwenye ma Instagram, ukiangalia chakula mafuta yako juu, mtawaua watu na BP. Mtawaua watu wanaokuja kula jamani, wanakuja kula mwisho wa siku wanaanza vitambi, si nini, wanapata BP. No, zingatia afya za walaji, usijaze vitu hatarishi kama mafuta, si vitu gani, but mbunifu. Chakula kiwe kitamu sio lazima kijae mafuta, weka mafuta ya wastani. Zingatia afya za walaji, kwa sababu hawa walaji unatakiwa wawepo, sio wale mwisho wa siku wawe wagonjwa, sio waongezeke, wanenepea na waanze kuwa wagonjwa. No, zingatia afya za walaji, tengeneza vyakula vya afya. Unapotengeneza kile chakula, just think, hivi hiki chakula nikiwa mimi, can I eat it? Naweza nikala na nisipate matatizo yote ya afya? Yeah, I can eat it. So that is the food you can cook for your clients. Hicho ndo chakula ambacho unatakiwa upike kwa ajili ya wateja wako. Kwa nadhani mmenielewa kuhusiana na biashara, nimeongea hizo fursa mbili. Basi bwana, nendeni mkafanye. Hicho mambo ya kupika chakula huhitaji hata hela nyingi. Ndio maana kitabu changu kikaitwa Fursa Chache, I mean Fursa 50 kwa mtaji mdogo. Unahitaji mchele hapo, kama unaanza na asubuhi, si ajabu ukahitaji unga ngano, ukahitaji nini, chai, thermos inauzwaje Kariakoo jamani? Ukajaza chai yako ya maziwa, hebu kuwa mbunifu, pika chai yako, weka tangawizi na hiriki, weka chai ya maziwa, mtu akinywa. Chapati, angalia jinsi ya kupika, tafuta mtu, hata kama hujajua bado mwambie mtu, nenda kwenye ama nani, watu siku hizi wanatoa masomo ya jinsi ya kupika chapati laini, vitumbua laini. Anza na hivyo, tengeneza uji wako wa oats. Kuna namna nyingi ya kutengeneza uji wa oats. Utaweka maziwa, ukishaweka, kuna watu wanakatia humo ndizi, wanakatia, wanaweka nini peanut butter, wanaweka, yani tengeneza vyakula ambavyo mtu atakuja tena na tena na tena na tena. That's how you make a market. Jitangaze, okay? Tengeneza biashara ya chakula ni kubwa.
Kokote duniani. Hakuna binadamu anaishi bila kula, hayupo. Kwa hiyo ndo maana nasema hiyo ni business kubwa, nenda mkafanye. Niwatakie kila la heri. You don't need to have all the money. Unatakiwa kuwa na hela kidogo ya kuanzia. Unaweza ukaanza na asubuhi tu, ukiendelea unaanza na mchana, ukiendelea unaanza na vyote mpaka jioni. Kwa siku huwezi kukosa chini ya laki. I'm telling you the truth. Ukifanya kwa ustahili na kwa namna ya bidii na ukatengeneza chakula chenye ladha, chenye afya, mazingira yawe masafi, huwezi kukosa hiyo hela hata siku moja. Mwisho wa mwezi unajikuta una hela nyingi kuliko aliyeajiriwa na hutakaa utake kuajiriwa. Kwa kama kawaida unaweza ukajikuta umeanza kujipanua, umekuwa na restaurant tena sio moja, umepanua, umeongeza vijana, basi mwisho wa siku imekuwa ni business. That's how we start. Kwa hiyo ni fursa moja hapo pamoja na keki. Go and do it and all the best.